Asante sana Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Asante sana wote basi ambao umeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya kuungaunga au maisha yale ambayo ni maisha ya michongo michongo. Wenzetu Umoja wa Ulaya ndio tunawapiga vita sana, na tunawapiga vita sana sana Umoja wa Ulaya ama wazungu kwa ujumla, kwamba ni wauaji, kwamba ni watu ambao wameasisi ama kuanzisha mifumo ambayo mifumo ya kishetani, mifumo ya ukandamizi, mifumo ya kinyonyaji, kwamba hawa wazungu ndio waliotawala Afrika kwa miaka 500 kulingana na historia, colonialism of Africa. Lakini hawa wazungu pia ndio ambao waliwachukua Afrika na kuwapeleka utumwani kwa kipindi cha miaka 500 hiyo hiyo. Lakini pia vile vile wakatuletea mifumo mbalimbali ambayo haiendani na matakwa na maadili ya mtu mweusi. Niliwahi kipindi fulani kumsikiliza Minister Louis Farrakhan akihutubia huko Marekani, rafiki mkubwa huyu wa mtu mmoja anayefahamika kama Elijah Muhammad, Farid Muhammad. Wote hawa walikuwa ni walimu wake hawa. Leo Muhammad yuko Uingereza huyu, na wengine wote basi kama wakina Malcolm X, wote walikuwa watu wa karibu sana wa Minister Louis Farrakhan. Ni mmoja wa walimu bora kabisa ambao kwa haraka haraka ingekuwa Tanzania basi ningefananisha hata kwa udogo huo basi na Mwami Lokoko Ro Wominige Singe Mwambi wa 786. Lakini kifupi ni kwamba aliwahi zungumza kwamba shetani namba moja duniani ni mzungu. Mzungu ndio shetani namba moja duniani. Kwa hiyo sababu wazungu wa zamani na wazungu wa sasa ni wale wale tu. Tena wazungu wa sasa wamekuwa ni wabaya zaidi, wanakuwa kwa njia tofauti tofauti. Lakini niliwahi pia kuzungumza na bwana mmoja ya kwamba kwa nini wazungu ni wabaguzi? Kwa nini wazungu hawapendi sana watu weusi wawe karibu na wao, ama mtu yoyote yule awafahamu wao? Hoja yangu ya msingi ya kuzungumza haya ni kwa sababu tu nimeshangaza sana na imenishangaza, na pia huenda pia na wewe ukashangazwa kidogo, kwamba kwa nini mpaka sasa hivi kila kukicha watu wanakufa kwa idadi. Na nazungumzia upande wa Mashariki ya Kati, kila kukicha watu wanakufa kwa idadi, kila kukicha. Na huyo mtu anayeua watu ni Myahudi ambaye ni Israeli. Yaani hataki kuelewa, hataki kusikia. Ni 50 20, 50 20 kila kukicha. Ndio maana kuna hoja nilijenga juzi na huenda watu hawakunielewa, na pia mimi sipendagi sana kueleweka mapema, na pengine huenda mtanielewa baadaye. Nikasema kwamba taifa pekee ambalo limesimama kuisupport Palestina, taifa pekee ambalo linalipa gharama ya kuisupport Palestina, taifa pekee ambalo linawekewa vikwazo kwa kuisupport Palestina, na hata vile vile taifa hilo alisapoti Palestina moja kwa moja, wameona bora waunde vikundi vidogo vidogo vimeundwa kwa ajili ya kupambana na Israeli, ni Irani. Lakini Irani huyu, hivi ni kweli Irani anasapoti Palestina ama Irani na mambo yake? Sababu issue sio kwamba tutalipa kisasi, kwa sababu imekuja hoja ya kwamba Irani italipa kisasi kisa Israeli walimuua Ismail Haniyeh. Ismail Haniyeh aliuawa ndani ya Teherani, ndani ya Irani. Ndio yakaibuka mambo, oh, talipa kisasi. Lakini hebu jiulize, hebu jiulize, wanakufa watu wangapi pale Palestina kila kukicha? Rekodi ambayo mimi ninazo ni 186,000.
Rekodi ambazo zimetolewa na shirika la afya la Palestina ni watu 40,000. Lakini kumbuka kuna majeruhi wanakufa kila siku. Kumbuka kuna ambao wanakufa kwa magonjwa, huduma hakuna pale Mashariki ya Kati hapo Gaza. Hospitali kubwa zimerupuliwa. Kumbuka chakula hakuna, kuna ambao wanakufa kwa njaa. Kumbuka kuna ambao wanakufa kwa pressure. Kumbuka kwa sababu ya hali ngumu ya maeneo yale ambayo imetengenezwa na Wayahudi. Mimi huwa najiuliza hivi, nani anayesimama na Palestina? Kama ni Irani, mbona hatuoni Irani akiingilia kati? Kwa nini hatuoni Irani akiingilia kati? Kwa nini? Imekuwa ni siasa yani ameingiza siasa kwenye vita, ameingiza vita kwenye siasa. Tutashambulia muda tunaotaka sisi, tutashambulia muda ambao tunautaka sisi. Utashambulia muda unaotaka wewe, wakati watu watoto pale sasa hivi watoto 15,000 wameuawa hapo hapo Gaza hapo tangu vita vianze Oktoba 7. Hivi nani anayesimama na Palestina? Yuko wapi anayesimama na Palestina? Ndugu yangu Fahadi yeye yuko busy na kampeni za Marekani. Fahadi ambaye nafahamu mtu mwenye uchungu sana, unawachukia sana Wayahudi, lakini leo hii tena umegeukia huko busy na kampeni za Marekani. Tena uko busy unasema bora Harris Kamala ndo awe rais wa Marekani. Unasahau serikali ya Harris Kamala ndio imefadhili mauaji, ndio inayofadhili mauaji, ndio ambayo imetenga bilioni 26 dola za Kimarekani, ndio ambayo inaisaidia Israel iendelee kuua Mashariki ya Kati. Nani ambaye sasa anasimama na Palestina? Na tuna ndugu yangu kiongozi Afande Sele amehoji kwamba ndio ujue sasa, kwa sababu kila siku tunajiuliza, kila siku Israel anaua watu. Maana kama ni sababu za kuivamia Israeli, Irani hatakiwi kusita. Hatakiwi kusita. Kama anataka kuzuia Wapalestina wasiendelee kuuawa, Irani hatakiwi kusita, kwa sababu watu wa Gaza wanakufa kila kukicha, wanakufa kila siku. Kila siku si kwenye grupu la Baba wa Kivita tunatuma records, mnaona kila siku 20 wamekufa, 30 wamekufa, 50 wamekufa. Kila siku Myahudi anaua watu pale Gaza. Tunajiuliza, hivi ni nani sasa ambaye anayesaidia Palestina haswa ni nani? So, ukiangalia huyu Muirani huyu ni mjanja mjanja. Irani ni mjanja mjanja. Irani ni mjanja mjanja, hayuko tayari kabisa kuisaidia Palestina. Ila amewapa silaha Palestina ili waendelee kuisha. Hawana uwezo wale kiuchumi, hawana uwezo mkubwa wa kiintelijensia, hawana uwezo mkubwa hata kijeshi. Wanapambana sababu wana moyo wa kupambana. Wanapambana sababu hawana pa kwenda. Washazungumza kwamba sisi kama watu wa Gaza, kama Hamas, hatuna pa kwenda. Tutapambana, tutapigana, tutafia hapa hapa Gaza, maana hapo ndo nyumbani kwetu. Nani anayesimama na Mpalestina ambaye anauawa mpaka sasa hivi ni nani? Kwa sababu mimi naliuliza hilo, ni nani ambaye anapambana na Mpalestina? Sababu tuoni pale watu wanakufa, watu wanahangaika, chakula hakuna. Haya, njoo kwa Misri. Misri huyo ambaye ni Mwarabu. Wale Misri wale ni Waarabu wa michongo michongo. Hakuna Mwarabu wa ovyo kama Misri. Hakuna Mwarabu wa ovyo kama Misri. Imagine watu wa Gaza walikuwa wanakimbia mapigano, raia wanakimbia vita, watafuta sehemu ya kujihifadhi. Misri akafunga mipaka. Misri akafunga mipaka. Maana yake ni nini? Kwamba watu wa Gaza wabaki pale pale Gaza, waendelee kufa pale pale ndani ya Gaza, kwa hoja ya kwamba eti wakiwaruhusu watu wa Gaza kuingia Misri, eti Israeli atachukua maeneo. Nani amekwambia? Mbona akili za kipumbavu hizo? Sasa nani ambaye kweli anasimamia? Kwa hiyo mimi naona nisema kwamba hata unaowaona hawa Irani na mashaka nao. Na hisi kama vile na wenyewe pia ni vibaraka fulani hivi. Juzi umesikia kwa mara ya kwanza wamemteua waziri, waziri si wa nini, si mwanamke, kwa mara ya kwanza katika historia. Irani taifa ambalo ni la kidini, na wenzetu ama ndugu zangu Waislamu wao wanaamini ya kwamba mwanamke hapaswi kuwa kiongozi, hapaswi kuwa kiongozi. Lakini Irani kwa mara ya kwanza wamemteua mwanamke kuwa waziri. Huwa nawaza kwamba Irani ni kweli wana nia, ni kweli Irani wanawasaidia Palestina kweli kweli kabisa. Sababu kama ni kweli, kwa nini Irani inashindwa kuivamia Israeli mpaka hivi tunavyozungumza? Israeli anaua vibaya mno. Anaua mpaka anakera.
Anaua mpaka anakera. Lakini ndo kiongozi wangu Afande Sele anakwambia kwamba ndo ufahamu ujinga wa Waarabu. Kweli Waarabu ni wajinga. Ni wajinga. Nimeanza na hoja ya mwanzo kabisa kuhusu umoja wa Ulaya kwamba wao wanajitenga, wao wanawabagua wa Afrika, wao wana misimamo mikali, wabaguzi wazungu hao. Ni kwa sababu hawataki watu wengine wajue wao wanaishije, hawataki mazoea in nature. Na pia vile vile, mbali na kwamba tunawalaumu sana, lakini mwaka 1956, mwaka 1884 kwenye mkutano wa Berlin Conference, mkutano ulioanza Novemba 884 ukaisha Februari 885. Katika historia wazungu walikubaliana kwamba wanapokuwa nje ya Ulaya wasaidiane wao kwa wao. Wenzetu ambao tunawalaumu walifanikiwa kitu kimoja kwamba yani katika mambo inapokuja swala lao kama wao wanasaidiana sana. Wanasaidiana sana, ndio maana wanafanikiwa. Japo tuwapendi, japo tunawachukia, lakini tunaishi mifumo yao, tunatumia teknolojia wao. Linapokuja swala la wao kama wazungu wanasaidiana sana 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 sana. Sasa mwaka 1956 mpaka 57 58 wakaunda umoja wa Ulaya, umoja wa kujihami wa NATO. Hivi tunavyozungumza hauwezi ipiga nchi yote pale Ulaya. Wameunda umoja ambao ni mgumu, wanajeshi ambao lina bajeti ya jeshi ya umoja wa kujihami wa NATO ni trilioni 1 dola za Kimarekani. Bajeti yao trilioni 1 dola za Kimarekani. Ukimvamia mwanachama mmoja tu, article number 4, article number 5 ya NATO, sawa, declaration hiyo, ukimvamia mwanachama mmoja, taifa moja la NATO, umevamia NATO nzima, au utoke salama. Kwa wenzetu wameweza kushikamana na kusaidiana. Yaani ndio hawaelewani wao kwa wao, baadhi ya maeneo wanatofautiana, lakini linapokuja swala la ngozi nyeupe, wazungu kama wazungu wanasaidiana sana. Wanasaidiana sana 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 sana. Umeona? Lakini njoo kwa ndugu zetu huku Afrika. Afrika tunafahamu hawa ni manyangu nyangu tu. Afrika ni manyangu nyangu. Na hawa Afrika ndo wahovyo hawa. Hawa ndo hata mnaga hata umoja hawa. Lakini afadhali Mwafrika kidogo. Afadhali Mwafrika kidogo.